SANGARE ni jina la kijana mmoja ambaye alipewa hilo jina na mama yake, lakini hilo jina linaonekana katika maisha yake lina mikasa mingi kweli kweli. Hii simulizi bwana ina maadili kwa wasikilizaji, vile vile mandhari yake yamechanganyikana mjini na kijijini. Hebu ngoja niweke maneno kando, simulizi yenyewe itajieleza. Muuzaji wa kuku maarufu jina lake kama Jombwe alikuwa akifanya biashara zake za kununua kuku kutoka Singida na kwenda kuwauza jijini Dar es Salaam. Kutokana na vijisenti ambavyo alikuwa anavipata kwenye biashara zake, basi muda mwingi alikuwa anatumia kujirusha baa na wauza baa, yani mabarmaid. Alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 23. Alijikuta akizama kwenye penzi la bibie Mariam, ambalo penzi lao lilikuwa na furaha kwa wiki moja tu. Baada ya hapo mateso yalianza. Jombwe kila mara alikuwa anaenda Singida kurangua kuku wa kienyeji na kwenda kuwauza Dar es Salaam. Kutokana na jiji kuwa na starehe nyingi, basi naye hakuwa nyuma. Alipenda sana kunywa pombe pamoja na kulala na wanawake tofauti tofauti. Alimpata Mariam ambaye alikuwa muuzaji wa baa maeneo ya Banana Ukonga. Wiki mbili baada ya kushiriki tendo la ndoa, Mariam alipata ujauzito. Na alivyomwambia Jombwe, wala Jombwe hakukataa, alimwahidi kwamba atailea hiyo mimba hadi atakapojifungua. Mariamu hakuwa na wasiwasi, alijikuta akimwamini sana Jombwe kutokana na kila akirudi kutoka mkoani anakuja kumsalimia na kumletea zawadi pamoja na pesa za matumizi. Kama ujuavyo, mimba huwa haijifichi bwana. Miezi mitano ilipita na tumbo la Mariamu likawa kubwa hadi bosi ambaye alikuwa amemwajiri huyo Mariamu alimtimua kazi kutokana na kuwa na mimba. Mariamu alikuwa na chumba chake ambacho amepanga maeneo ya Vingunguti. Basi hakupata hofu sana kwa sababu alimwamini sana Jombwe. Ana biashara ya kuuza kuku, hivyo maisha yake hayatakuwa magumu sana. Siku zote huwa hazigandi bwana. Mimba ilivyofikisha miezi 8, Jombwe hakupenda kabisa kulala na Mariamu. Aliamua kwenda tena baa kutafuta mwanamke mwingine ambaye ataendana naye, ambaye atajirusha naye kila baa. Faida yake katika biashara ya kuuza kuku huwa anamalizia kunywa pombe na kuhonga wanawake. Mara ya pili Jombwe alikutana na bahati mbaya bwana. Alimpenda muuza baa mwingine ambaye alidumu naye kwa mwezi mmoja kwenye mahusiano. Ilikuwa hivi. Jombwe alienda zake Singida kununua kuku kama kawaida. Alivyomaliza alifunga safari ya kwenda kuuza kuku wake jijini Dar es Salaam. Siku hiyo mama yake alimuita mwanae. Mwanangu, najua unaenda Dar es Salaam na unasema kwamba wajisikia shingo inauma. Basi nimekutengenezea mto wa kulalia ambao utautumia kwenye gari. Na ukifika Dar es Salaam usiutupe huu mto. Utumie kwa sababu mimi mama yako naupenda sana huu mto. Jombwe wala hakumpinga mama yake, alipokea ule mto ambao ulitengenezwa kiasiri zaidi. Yalikuwa ni majani yaliyokuwa yamepangwa vizuri kabisa, kisha mama akachukua kaniki na alishonea na mkono kama foronya. Ilikuwa akiulalia basi anapata usingizi mzuri sana. Jombwe aliuchukua na kuutumia. Alifika Dar es Salaam, aliuza kuku wake. Siku hiyo hakuenda kwa mchumba wake ambaye ana mimba ya miezi 9, bibi Mariamu yo ndo ninayemwongelea, bali yeye alienda kwa mchepuko wake mwingine ambao aliupata baa kama kawaida yake. Kweli Jombwe alikuwa na maburungutu mengi ya pesa baada ya kuuza kuku wake wa kienyeji. Alikaribishwa kwenye gesti safi kabisa na huyo mchepuko wake. Jombwe, kipenzi changu, karibu sana. Yaani ulivyoenda Singida na kuwa na hofu sana kama vile tunaibiwa. Mtoto wa kike alikuwa akiongea sauti tamu ya kumlegeza mwanaume. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Zaitun. Alikuwa mweupe wa wastani, mwenye shepu nzuri, hasa akivalia sketi yake fupi ya kuuza baa, basi zilimwongezea urembo, hasa mwanaume rijali akimwangalia lazima hisia zimpande. Kwenye gesti hiyo alikaribishwa na mabusu moto moto, ndipo Jombwe alimwambia, kipenzi changu, nimechoka, ngoja basi niingie bafuni kwanza nikaoge, alafu tuje tuanze kama mchezo wetu kale, maana nimekumisi sana. Zaituni akiwa na uchu sana na mwanaume alimchumu shavuni, akamwambia akaoge haraka sana, maana leo ana hamu sana ya kulala naye. Jombwe alivua nguo zake na kutupia kitandani pamoja na ule mto ambao alipewa na mama yake, nao aliutupia kitandani. Alivua nguo nazo akazitupia kitandani. Gesi za Uswazi bwana zinaga bafu la ndani kwa ndani, hivyo chumba kimejitenga kidogo na bafu la kwenda kuogea. Ilikuwa ni usiku na ndipo alipomwacha Zaituni. Cha kwanza alipekua suruali ya Jombwe Zilikuwa zina pesa nyingi sana. Zaituni aliingiwa na tamaa, alichukua pesa zote, vile vile alibadilisha na simu. Jombwe alikuwa na simu nzuri kabisa kushinda yake. Basi Zaituni alitoa laini upesi na kuhamishia kwenye simu ya Jombwe, alafu laini ya Jombwe akaweka kwenye simu yake. Alizima taa za chumbani, aliondoka na zile pesa. Jombwe anamaliza kuoga, anarudi ndani, akukuta simu yake. Alivyotizama suruali yake, alikuta tu mifuko imetolewa nje. Jombwe kwa mshangao alisachi suruali yake, hakukuta pesa. Basi aliamini kweli ameingizwa mjini. Jombwe akiwa na taulo alitoka nje na kuulizia watu kama muona Zaituni, lakini jibu alilopewa, Zai ametoka mbio mbio, amechukua pikipiki hapo nje, hivyo kama atakuwa kaondoka basi atakuwa ameshafika mbali. Jombwe alirudi ndani. Ile anafika chumbani alisikia simu yake inaita. Alivyotizama jina ilisomeka Mariamu. Jombwe aliuliza, inakuwaje, mbona hii simu ya Zaituni alafu namba za Mariamu? Imekuwaje? Jombwe hakujua kama laini zimebadilishwa. Akiwa anatetemeka pesa zote zimeibiwa, alipokea ile simu. Na ndipo aliyepiga alimwambia, tunaomba umwahi mkeo hapa, anajifungua hapa, yupo hospitali ya Vingunguti hapa. Hivyo kama upo karibu wahi, maana hali ya mkeo si njema. Jombwe alikaa chini na kulia. Alijiona mjinga mno kutamani wanawake ovyo ovyo na kuamini. Alilia, aliutazama mto ambao alipewa na mama yake. Aliukumbatia na kulia. Alivyomaliza alitumia tafadhali nipigie rafiki yake ambaye wanafanya biashara ya kuku. Alimwomba amtumie walau shilingi 10,000. Rafiki yake alimwambia hana pesa, mzigo wake amepeleka, hivyo pesa bado hajapewa. Jombwe aliona si vyema, inabidi akamwone Mariamu maana alikuwa anampenda sana. Alitembea kwa miguu maana hata ile simu alinyang'anywa pia baada ya kukosa pesa ya kulipia chumba. Kwa kuwa mazingira alikuwa anayajua vizuri, aliweza kufika Vingunguti ambako mke wake Mariamu anajifungua. Ile anafika tu alikuta marafiki zake Mariamu anaongea. Jamani, Mariamu sijui yukoje. Yaani kama vile ile mimba aliazimwa bwana. Hajanunua hata nguo moja ya mtoto wala hata hana kanga. Yaani ametoka kama alivyo. Sijui mtoto akizaliwa atamfunika na nini. Yale maneno Jombwe aliyasikia yalimfanya aangalie ule mto ambao mama yake alikuwa amemwambia kwamba akienda nao Dar es Salaam ahakikishe kwamba anarudi nao. Jombwe aliwaza huu mto una nini sasa? Alijibana kwenye kona kisha alichana baadhi ya nyuzi ambazo zilikuwa zimeshonwa, kisha akaingiza mkono, alikutana na majani. Jombwe alichoka. Aliingiza mkono kwenye shati lake na alitoa kalamu na karatasi, aliandika baadhi ya maneno kisha alikunja na kuingiza kwenye ule mto. Jombwe alivyomaliza aliweka vizuri mto. Alivyotizama kwa pembeni aliona rambo kubwa nyeusi. Jombwe aliutoa kisha akauweka ule mto kwenye ile rambo na kufunga vilivyo. Jombwe aliingia hospitali akiwa anajiamini. Alimkuta mke wake ndo tayari alishajifungua anamnyonyesha mtoto. Jombwe machozi yalimtoka. Kweli Mariam amejifungua mtoto mwenye afya njema. Manesi walimsifu sana huyo mtoto. Jombwe alimpa pole nyingi Mariam kisha akamwambia hongera. Jombwe alivyomaliza alimwambia, mke wangu Mariam, nimemletea nguo hizi hapa mtoto, na ukimaliza kumnyonyesha basi utamfunika. Vile vile naenda kuchukua usafiri wa taksi kisha nije nikuchukue turudi nyumbani. Mariam alitabasamu na kumwambia, sawa Jombwe wangu. Kwa makini maana sasa hivi ni usiku. Jombwe aliinuka huku machozi yakimtoka. Alitamani sana angelikuwa na pesa zake amtunze huyo mtoto, ila ndo hivyo ametapeliwa. Jombwe aliondoka na hakurudi tena. Mariam alivyoona Jombwe hakurudi, alimwomba rafiki yake amsaidie kufungua kifurushi alichokileta Jombwe ili atoe nguo amfunike mtoto. Mfuko ulipofunguliwa hapakuwa na nguo zaidi ya mto tu wa kulalia. Mariam alishangaa na ndipo alipofurumua ule mto na alikutana na majani tu. Mariam alimtazama mtoto kisha akayatizama na yale majani. Mariam alilia na kusema, SANGARE, Jombwe, kwa nini umeniachia SANGARE? SANGARE. Yale majani yanaitwa SANGARE. Basi Mariamu alimpa jina mtoto SANGARE pale pale kutokana na yale majani aliyokuwa ameletewa na Jombwe. Walikutana na ujumbe kwenye karatasi kidogo na ulisema, Mariam, nimefanya kosa kubwa sana. Ulivyoniona nahisi kwamba utakuwa ndio mwisho wa kuniona. Sina kitu, sina lolote.
Mtunze huyo mtoto. Mungu akipenda tutaonana. Sijui nitaenda kuishi wapi, tayari maisha yangu yalishakuwa na mkosi. Ule ujumbe ulimfanya Mariamu alie mno. Marafiki zake walimnyamazisha na hatimaye waliweza kumlipia pesa hospitali, warudi naye nyumbani. Yale majani aliyarudisha kwenye foronya kisha aliondoka nayo hadi nyumbani. Mariamu hakuwa na kazi na tegemeo lake kuu ilikuwa ni Jombwe tu. Wakati huo Jombwe aliondoka na hakurudi tena. Alianza kulea mtoto ambaye alimpa jina la Sarange. Alisaidiana na marafiki zake na mwezi mmoja ulikatika, marafiki zake walimchoka maana wao waliishiwa pesa. Mariam alikosa njia kabisa ya kumlea mtoto wake ambaye bado alikuwa malaika. Kutokana na chakula hafifu, Mariam maziwa ya kumnyonyesha mtoto yakawa hayamtoki vizuri. Mtoto akawa anashinda analia kila kukicha. Chumba ambacho alikuwa amepanga kodi iliisha, kwenye nyumba akawa anahitaji kodi yake. Mtoto hana nguo, sabuni za kufua nguo hamna. Mariam ndoto ya kumlea mtoto wake ziligonga mwamba. Wazo baya kichwani mwake nalo likamjia kumkimbia yule mtoto. Mwezi mzima ulivyokatika, wakati huo Mariam ameshindwa kumtunza mtoto. Siku hiyo aliamka saa 10 za usiku, alilia sana maana alitamani kumlea mtoto ila hakuwa na uwezo, hana pesa, hana kazi wala ndugu wa karibu hamna. Mariamu aliwaza ampe mtoto sumu anywe afe, hata hiyo mia ya kununua sumu hakuwa nayo. Aliwaza mnyonge mtoto afe, akikumbuka jinsi amesota na mtoto miezi 9 na uchungu wa kujifungua. Mariam alizidisha kilio. Alimchukua mtoto hadi chooni, aliinama ili amdumbukize, lakini nafsi ilikataa. Mariam alirudi ndani, alilia sana. Alivyoona hana namna yoyote, alimgeuza mtoto kifudifudi, alimng'ata mtoto kwa nguvu mgongoni hadi meno manne akazama ndani. Mariam alitema ngozi, aliita, "Sarange mwanangu, nisamehe." Sarange alilia sana siku hiyo. Wakati huo Mariamu anamfunika mtoto vizuri amtelekeze kabisa. Aliondoka na kukimbia saa 10 za usiku, analia kwa uchungu kweli kweli. Mtoto ameachwa na jeraha kubwa alilomng'ata karibu na bega lake la kushoto, kisha yeye akaondoka. Mtoto naye alilia hadi majirani waliamka baada ya kupata hofu. Waligonga mlango wa chumba cha Mariam, palikuwa kimya. Ndipo majirani ilibidi wasukume na walikuta mtoto yuko peke yake huku damu inamtoka mgongoni. Walivyotizama waliona jeraha la mtoto ameng'atwa. Majirani walianza kujishauri wafanyeje ili kumsaidia mtoto, maana mama yake haonekani na mtoto anazidi kutokwa na damu halafu analia kwa nguvu. Nitumie nafasi hii kukaribisha ndani ya simulizi nzuri kweli kweli Sangare, ambalo ndio jina la mtoto huyu ambaye alizaliwa. Tunaambiwa kwamba maisha yake yameambatana na mikosi ya kutisha kweli kweli, na moja anaanza baba yake anaibiwa pesa siku anazaliwa. Lakini hapa mwisho wa siku mama yake anamng'ata na kuamua kutimuka na kumtelekeza. Huyu mtoto atakuwa katika maisha gani na nini itakuwa hatima ya haya yote yaliyotokea? Basi ungana nami, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ndo tunaianza. Mtunzi akiwa ni Mogi Shine. Anapatikana kupitia nambari 0621 302 436. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia 0677 062 012. Simulizi utaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app, lakini pia itapatikana kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Mimi Director ON, karibu katika sehemu ya kwanza, tunaendelea na simulizi Sarange. Bibi mmoja ambaye alikuwa amepanga chumba karibu na Mariam alimchukua huyu mtoto na kumpeleka hospitali. Alitibiwa na maisha yake yaliokolewa. Bibi hakumwacha mtoto, alienda serikali za mitaa, alipatiwa barua kisha alipewa jukumu la kumlea huyu mtoto. Bibi huyo alimlea sana mtoto kwa shida mno. Jinsi unavyoendelea kusikiliza hii simulizi mbele utaweza kujua kila kitu, bibi alimlea vipi Sarange hadi kukua kwake. Basi miaka 18 ilikatika na hakutokea tena Mariamu wala kuonekana jijini Dar es Salaam, wala Jombwe hakuonekana tena wala kujihusisha na biashara ya kununua na kuuza kuku tena. Mpenzi msikilizaji, huo ulikuwa ni mwongozo tu wa simulizi yetu.
Na sasa ndo simulizi yenyewe inaanza rasmi. Ni alfajiri saa 11 mapema sana ndani ya stendi ya Ubungo pamechangamka kweli kweli, huku wapiga debe wakiendelea kutafuta abiria na kuwapeleka kwenye mabasi husika ama kuwapeleka kwenye ofisi ili wakakate tiketi. Kuna kijana mmoja alionekana kuchoka mno, kuanzia muonekano wake pamoja na mavazi yake aliyoyavaa. Alikuwa amevalia mshati mkubwa na jinsi, huku chini akiwa amevalia buti kubwa ambalo lilikuwa limefubana kushonashona nyuzi nyingi mno. Katikati ya Ubungo yule kijana alionekana kichwa chake hakiko sawa kabisa. Alitembea kila aliyekuwa anamuongelesha ongei. Alienda moja kwa moja na kupanda basi moja, kisha akalitazama siti ambapo ilikuwa haina mtu, yeye alikaa. Taratibu kabisa alifunga vishikizo vya shati lake vyema kisha akatulia. Watu walianza kupanda kwenye ile basi huku wakiwa na tiketi zao, wanatafuta siti zao wanakaa. Zilibaki dakika 2 ili gari ianze safari, maana tayari ilishatimia saa 12 kamili asubuhi. Kuna binti mmoja aliingia kwenye ile basi akiwa ameshikilia mkoba wake pamoja na tiketi mkononi. Alitazama namba ya kiti chake ambacho anatakiwa akae, alishangaa kuona kina mtu. Ilibidi aite, Konda, mbona mmenikatia tiketi alafu hii siti kuna abiria? Konda ilibidi amsikilize yule binti. Alimwambia, hebu nisubiri niangalie kwanza. Kweli walikuta kijana amekaa, alafu siti yenyewe nyingine kuna mtu alikuwa amekaa pia. Zile siti mbili, moja ilikuwa inabidi kijana huyo atoke ili binti akae. Konda alienda na kumuuliza yule kijana, tiketi yako iko wapi? Yule kijana alipiga miayo kwanza na kumwambia, sina tiketi. Konda alimwambia, haya, pisha hiyo siti hapo ni ya huyu dada hapa. Yule kijana alimwangalia yule dada na hakujibu chochote. Aliinuka kisha yule dada alikaa kwenye siti pamoja na baba mmoja. Yule kijana akawa hana siti. Konda alimwambia, gari imejaa, kwa inabidi ushuke upande gari jingine. Yule kijana alisema, hapana, sishuki, nitasimama tu hadi nitakapokuwa nimepata siti. Yule dada alimwangalia yule kijana kisha akajisemea, huyu kijana vipi, au ni kichaa? Maana anaonekana yuko kama taila hivi, minywele mikubwa imevurugika tu ovyo ovyo, hajajiweka sawa wala kuosha hata nywele hajaosha, shati lake lenyewe chafu. Yule dada ilibidi aangalie nje. Konda akamuuliza, we kijana unaenda wapi? Kijana alimtazama na kuuliza, kwani basi linaenda wapi? Yaani kapanda basi hata hajui linaenda wapi. Konda akajibu, hili hapa linaenda Singida. Kijana aliuliza, litafika muda gani huko Singida? Litafika saa 2. Konda alijibu na kumwambia, haya, toa nauli. Kijana aliuliza, bei gani? Alitajiwa shilingi 25,000. Kijana wala kuongea alitoa shilingi 25,000 kisha akampa Konda. Haya, jina unaitwa nani? Andika Sarange. Yule kijana alijibu. Basi Konda aliandika Sarange kisha akamuuliza Sarange, Sarange nani? Kijana alimwangalia Konda na kumwambia, ushamaliza kuandika, nipatie tiketi yangu. Hilo ndo jina langu. Halinaga Sarange nani hapo? Labda ukitaka kuongeza basi andika Sarange bibi. Konda alicheka pamoja na abiria mmoja walikuwa karibu kabisa na huyo kijana. Alipewa tiketi na hakuwa na siti, ilibidi akae tu chini. Safari ilianza taratibu kabisa. Kijana alisoma ile tiketi imeandikwa basi mwisho Singida. Kijana alianza kuwaza, Singida hiyo ndio iko wapi kwani? Kwa nini nimepanda gari naenda Singida na sina ndugu? Da, naenda kufanya nini huko? Sarange aliwaza kisha aliweka tiketi yake kusubiri afike Singida. Basi lilitembea hadi Morogoro na ndipo baadhi ya abiria walishuka. Sarange alitazama, kuna baba ambaye alikuwa amekaa siti ya karibu na yule binti alishuka, hivyo siti ikawa tupu, hamna mtu. Sarange aliinuka chini na kukaa kwenye ile siti na binti aligeuza shingo ili amtazame nani amekaa tena kwenye ile siti. Alimwona yule kijana ambaye alimtoa kwenye siti yake. Sarange wala hakuwa na maongezi na mtu yoyote, alikaa tu na kutulia. Yule binti alikuwa anakula keki na juice taratibu kabisa bila wasiwasi. Basi Sarange kazi yake ilikuwa ni kumeza mate tu, maana mfukoni hakuwa tena senti 5. Safari iliendelea na ndipo basi lilipofika Dodoma. Lilienda moja kwa moja hotelini ili abiria wapate chakula. Basi watu na pesa zao bwana, walishuka na kununua chakula wanachokipenda. Walipewa dakika 10. Baada ya dakika zile 10 basi kupita, abiria wote walipanda. Sarange anafika kwenye siti yake, alikuta yule binti amekaa, ile na yeye anataka kukaa, alimgusa kidogo mkono. Yule binti alikuwa anakunywa maji. Basi alivyoguswa vile alimwagia maji. Yule dada hakuwa mstaarabu hata kidogo, alimfokea kwa nguvu. We kaka, vipi? Ona, Umesababisha mpaka nimejimwagia maji. Unajua bei ya hii nguo wewe, eh? Unakaa kwa hasira tu utafikiri kwamba una ugomvi na kiti. Sarange wala kumjibu chochote. Aliingiza mkono kwenye mfuko wake wa suruali, alitoa kitambaa kisha akamfuta maji sehemu alipokumwagia yule binti. Lakini alikataa na kusema, niache, mtu mwenye mchafu mchafu tu utanifuta au unataka kuniongezea uchafu? Sarange aliacha na kukaa kimya. Basi binti alianza kula vyakula alivyokuwa amevinunua. Alinunua kuku, samaki, chipsi. Basi mtoto alikuwa anakula taratibu kabisa huku maji na juisi. Hakika binti alikuwa anapenda kula sana ise. Basi lilianza safari tena na bibi alianza kula vyakula vyake huku Sarange akisikia mifupa tu ikitafunwa. Maskini yeye hakuwa na senti 5 ya kununua andazi na hata hajui ni kitu gani kimemtoa Dar es Salaam na anaenda Singida kufanya nini. Hata basi alilopanda alikuwa hajui kama linaenda Singida. Binti alikula kuku nusu, akala samaki, akala na chipsi, akaona haitoshi akashushia na Coca-Cola. Mtoto wa kike alishiba vilivyo. Alichukua Nokia yake ya tochi na kuanza kuchati SMS za kawaida. Binti alimaliza kuchati, alichukua smartphone yake na kuingia YouTube moja kwa moja kwenye channel ya Simulizi Mix. Alianza kusikiliza story moja inaitwa Maandiko. Sarange yeye alikuwa anampiga tu jicho, hakutaka kuweka mazoea naye, hata kujua jina lake hakuwa na huo mpango. Binti alivyosikiliza ile simulizi alichukua chupa ya maji akanywa, kisha akabakisha kidogo. Alimwangalia Sarange kisha akamwambia, unapanda gari una hela ya kula. Basi chukua ya maji hapa, nimebakisha kidogo unywe utulize hata koo lako ila. Sarange alisema alhamdulillah. Aliupeleka mkono ili apokee yale maji atulize koo, maana alikuwa anahisi kiu mno. Kabla hajashika chupa, binti akarudisha mkono nyuma, aliyatupa yale maji dirishani yakadondokea barabarani. Kwa dharau alimwangalia Sarange. Alimpandisha kwa jicho kisha akamshusha. Mtoto akajishebedua na kusema, we kaka vipi, nikupe maji na kujua? Au mimi ni mamako? Hebu usiniangalie bwana. Sarange alijisikia vibaya ila hakuwa na namna, maji hayakuwa yake. Hivyo aliona ni sawa tu alichokifanya binti ni sahihi. Aliyatupa maji na Sarange aliendelea kukabiliwa tu na kiu taratibu kabisa akiwa ndani ya lile basi. Tayari giza liliingia na lishapita manyoni. Kwenye basi watu walikuwa kimya, wenye simu walianza kuwasiliana na ndugu zao, wasiokuwa na simu nao walikuwa kimya. Dereva aliongeza spidi ya basi hadi kufikia majira ya saa 2 kamili usiku. Basi lilikuwa tayari lishawasili Singida mjini. Abiria taratibu walianza kushuka. Yule binti ambaye alikuwa amekaa karibu na Sarange ile anainuka kwenye kiti alimwambia Sarange, hebu pisha mie nishuke, najisikia tumbo kuvurugika hapa. Sarange ile anataka kumpisha, alishangaa anatapikiwa na yule dada. Kuanzia kwenye bega matapishi yamesambaa hadi kwenye suruali na kufanya Sarange achafuke kweli kweli. Sarange aliinuka na kumwambia yule binti, pole, shuka upesi ukatapike chini hapa, utachafua magari ya watu hapa. Sarange alikuwa ni mwelewa na mkarimu mno. Hakumwambia kwa ukali wala nini kwamba umenitapikia. Sarange yeye alisubiri abiria wote washuke kisha naye akashuka chini. Alitoa kitambaa na kujifuta yale matapishi ya binti ambaye alikula vitu vingi kwenye basi. Nyama, samaki, chipsi, juisi, keki, basi tumbo likamletea shida kidogo. Sarange alivyomaliza kujifuta ile anataka kuondoka, aliangalia pembeni, aliona yule binti bado anatapika. Sarange alimsogelea na kumuuliza, we dada, kuna ndugu zako wanakuja kupokea? Maana hali yako sio nzuri. Yule dada akajibu kwa jeuri, hebu nitokee hapa, unajipendekeza nini hapa? Asa ndugu zangu wanakuhusu nini wewe? Sarange alimtizama, alihisi kwamba huenda yule dada tumbo limemchanganya. Sarange alimwambia, samani, ila ngoja nikutibu halafu mimi nitaondoka zangu, sawa? Sarange alimshika mkono wa kushoto yule dada, alimshika kidole cha kati kisha aliingiza mkono kwenye mfuko wa suruali, alitoa kisindano. Alimchoma kile kidole kisha akafanya kama anabinya, damu ilitoka. Basi Sarange aliuachia ule mkono na kumwambia, kwa heri, kwa sasa tumbo lako litatulia, wala hutojisikia kichefuchefu tena. Sarange hakuishia hapo, alitoa kitambaa kingine akamfuta yule dada mikono, maana ilikuwa imechafuka baada ya kuziba mdomo ili asiweze kutapikia watu zaidi. Sarange alivyomaliza kufuta alimwachia na kile kitambaa, kisha mwanaume huyo akaondoka. Hakuwa na begi wala nguo yoyote ya kubadilisha.
Yule binti kweli tumbo lilitulia na muda ule ule, wala hakujisikia tena kichefuchefu, lakini hakuwa na shukurani. Alitupa kitambaa ambacho alifutwa mikono yake na Sarange, kisha akasema, yaani huyu kijana mpuzi kweli kweli. Atanigusaje mimi jitu zima ovyo lichafu? Linajipendekeza tu hapa. Mara yule binti alisikia jina lake likiitwa, Mina. Za siku jamani, muda mrefu tujaonana. Yule binti aligeuka na kukutana na mjomba wake ambao alikuwa amekuja kumpokea stendi ya Misuna. Walisalimiana kwa furaha mno. Mjomba alimtizama Mina na kumwambia, vipi, hujapata shida yote kwenye basi? Mina akiwa anajifutafuta tu alimwambia mjomba, mjomba, nimesafiri vizuri lakini nafika tu stendi na tapika, nikawa tunajisikia kichefuchefu, ila kwa sasa hivi niko sawa. Basi mjomba alimchukua Mina moja kwa moja hadi nyumba za kulala wageni, maana tayari usiku ulishaingia, ili kesho waendelee na safari ya kuelekea kijijini. Mjomba, kwa nini tusiende moja kwa moja hadi kijijini? Nimemisa na bibi ujue. Mjomba alicheka na kusema, kwetu huku bwana magari ya kwenda kijijini mwisho saa 12 na sasa hivi ni saa 2:30, hivyo hamna gari. Waliingia kwenye bajaji iliwapeleka moja kwa moja hadi kwenye nyumba ya kulala wageni. Walilala. Kisha asubuhi yake waliamka ili wakapande gari na kwenda kijijini. Ile wanapita kwenye barabara za mtaani, kulikuwa kuna fensi moja ya miti miti, kuna kijana alikuwa amelala hapo pembeni. Wakati akina Minari wakikatiza, Minari alimuona yule kijana aliyelala chini huku akiwa amejikunja vilivyo. Yote ni kwa sababu ya mkoa wa Singida kuwa na baridi kali kweli kweli. Minari alimchungulia, aliona yule kijana ambaye jana alimtapikia kwenye basi, tena alikuwa na nguo zile zile za jana. Kumbe huyu kichaa. Ndio maneno aliyoyasema Minari. Mjomba aliuliza, Minari vipi, mbona mshanga mtu aliyelala hapo? Huyu labda ni kichaa tu, wewe achana naye tuondoke zetu bwana. Tuwahi magari ya kwenda kijijini sasa hivi. Minari alitaka kumwambia mjomba kuwa huyo mtu aliyelala hapo chini jana alisafiri naye, ila Minari alipotezea na kujisemea moyoni, mtu simjui, yani kujihangaisha akili yangu mimi. Waliondoka eneo lile na ndipo Sarange naye aliamka na kushangaa pambazuka. Alijinyosha na kujifutafuta vumbi, maana alikuwa amelala chini kabisa. Sarange mkoa wa Singida ndo mara yake ya kwanza kufika, hajui nini afanye wala wapi aelekee. Sarange alijisemea moyoni, sina hata ya kununua hata kipande cha muhogo. Toka nimekula juzi, hii njaa mbona itanimaliza hii. Sarange aliona si vyema kuzubazuba, alianza kutembea pasina kujua wapi anaelekea. Alifika mahali alikokuta mbwa koko anakula mifupa. Jinsi mbwa alivyokuwa wananyang'anyana ile mifupa, Sarange utumbo ukawa unanyonga na njaa aliiona, akaona si vyema, alimfukuza mbwa ili aokote ile mifupa yenye nyama ale. Kweli alifanya vile na mbwa alimfukuza na kuokota ile mifupa. Kabla hajaitia mdomoni, kuna watoto wa shule walipita eneo lile. Mmoja aliita, "We kaka, ni kichaa, mbona unanyang'anyana na mbwa mifupa? Inaonekana una njaa sana eh?" Yule mtoto alifungua zipu ya begi lake, alitoa shilingi 500, alimtupia Sarange na kumwambia, "Kanunue mandazi bwana, usiokote mifupa." Sarange aliwaangalia wale watoto, aliyaomba wasome vyema na kujisemea moyoni, maisha ya mtaani ni magumu mno. Kweli aliacha ile mifupa, aliokota ile 500. Alizunguka mitana kutokea Nyanza sehemu moja ambako wanauza makande na miogo na viazi vitamu. Sarange alifika na kumwangalia mama mmoja alikuwa amepanga viazi vyake safi kabisa kwenye beseni. Sarange akauliza, "Mama, viazi unauza bei gani?" "Ah, karibu kakangu, viazi tunauza 100 kwa 200. Hivi hapa vikubwa vikubwa ni 200 na hivi vidogo vidogo ni 100." Lakini yule muuzaji alivyomtizama Sarange alisita kidogo, alihisi kwamba ni kichaa, maana mavazi yake yalikuwa ni machafu mno. Sarange alitoa 500 na kumpa mama, kisha akamwambia, "Nifungie vitano vya 100 100." Mama alipokea ile hela kisha akampatia. Sarange alipiga hatua mbili akaona hapana, haina haja ya kuondoka. Alikaa hapo hapo kwa muuzaji, alianza kula vile viazi vyake. Kutokana na njaa kuwa kali, alivibugia viazi mara vikamkaba kwenye koo. Sarange akiwa anafumba macho huku akihisi kukosa pumzi yake, yule mama muuzaji alimuona. Alichukua kigaruni kidogo akamiminia maji kwenye kikombe kisha akampa Sarange. "Pole, chukua maji ya sukumizia." Sarange alipokea na kuyabugia yale maji, ndipo kiazi kiliteremka kooni. Alivyoshiba alimwambia mama, "Asante, Mungu akubariki. Ila najua kwamba mimi ndo nimekufungulia biashara na mimi si kana kwamba eti najisifu, ila nina nyota njema sana. Viazi vyako mama utavimaliza muda si mrefu." Sarange aliongea kisha akaondoka zake na kumwacha muuzaji na viulizo. Huyu kichaa vipi?
Ananitabiria nitamaliza viazi mapema, maana toka nimeanza kuuza viazi sijawahi kumaliza hata siku moja. Siku zote viazi vyangu naishia kurudi navyo tu nyumbani. Mara mama akiwa anawaza, kuna gari aina ya Costa ilipita maeneo yale na walikuwa wamepanda wazungu, sijui hata walikuwa wanaenda wapi. Mzungu mmoja alishuka kwenye ile Costa, aliangalia viazi na kununua. Aliona viazi vya yule mama ambaye Sarange alikuwa amenunua viazi kumtabiria kwamba atamaliza. Mzungu alitoa shilingi 15,000 kisha akabeba na beseni lake pamoja. Bwana bwana bwana. Mzungu alikuwa na Kiswahili kibovu, alimwambia muuzaji, "Mama, chukua hela hii alafu mimi unipatia viazi tupelekea kwenye shule ya watoto yatima." Mama alifurahi maana viazi vyake vilikuwa na thamani ya shilingi 7,000 tu. Alipewa na mzungu ile shilingi 15,000. Mama alirudi nyumbani akiwa na furaha kweli kweli. Majira ya saa 7 mchana, Sarange alikuwa akizungukazunguka tu Singida, hajui ni wapi pa kuelekea. Alishangaa kuona moshi mzito unafuka. Aliamua bwana kusogea ili akaone ni kitu gani kinaungua. Kweli Sarange alifika na kukuta nyumba inaungua. Watu wamejaa huku wakiulizana, jamani, mwenye nyumba wapo wapi au hawapo? Moto ulizidi kuwaka kwenye ile nyumba na haikuwa kubwa sana, ni ya wastani. Sarange akiwa na yeye anashangaa, alisikia watu wakisema, huyu mama sijui atakuwa kwenye biashara zake na mtoto wake naye sijui atakuwa kaenda wapi. Nyumba inaungua, mama mwenyewe hata hana simu yani. Sarange hakupenda kuangalia ule moto, alivua shati lake kubwa na kubaki na suruali. Alienda mlangoni ambako moto ulikuwa unawaka mno. Alikanyaga mlango kwa nguvu na mlango ulivunjika na kudondokea ndani. Sarange aliingia ndani, aliangalia nyumba ina vyumba viwili. Chumba cha kwanza hapakuwa na mtu. Chumba cha pili alikuta mlango umefungwa, alianza kuuvunja huku moshi mwingi umetanda. Nje watu walianza kuzungumza, jamani, huyu mtu aliyeingia humo ndani mnamjua? Maana sura yake ni ngeni kabisa jamani. Huyu atakuwa mwizi tu, akitoka tu hata na ndala tumpige tumuue. Hapa Singida hatutaki kabisa wezi. Maana walijua wezi wengi wakionaga ajali kama za moto hapo hupata nafasi ya kuingia na kisha kuiba. Sarange alifanikiwa kuvunja mlango. Alipoingia ndani alikuta mama amefungwa mikono na miguu, huku mdomoni amefungiwa matambara. Alivyoangalia pembeni Sarange aliona kuna katoto nacho kamefungwa kamba. Sarange alimfungulia mama na alivyomaliza yule mama alikohoa na kusema, kijana, muokoe mwanangu kwanza, mimi hata kama nikifa ni sawa tu. Sarange alifanya kama alivyokuwa ameambiwa na mama yake, alikafungua kale katoto na ukabeba, kisha akamtoa mtoto nje. Katoto kalikuwa kanakohoa tu. Sarange alivyomtoa mtoto nje ndipo watu wakashangaa na kusema, jamani, kumbe palikuwa na watu. Maana watu walijazana wengi na kushangaa tu moto unawaka. Sarange alivyomshusha mtoto alirudi ndani upesi ili kumsaidia mama huyo mtoto. Kweli Sarange aliingia na kukuta mama anakohoa na kutembea hata hawezi. Moshi ulizidi kuongezeka. Wakati Sarange anambeba yule mama, pale pale palidondoka na kumpiga Sarange mgongoni. Wakati huo paa lilikuwa limekolea moto mno. Sarange alijikaza na kuinuka, japo aliungua mgongoni, ila alijikaza na kuanza kumtoa yule mama. Ile anafika tu mlangoni, paa jingine nalo likamdondokea kichwani puu. Sarange hakumwachia yule mama japo aliungua sana, alimtoa na kudondoka naye nje ya mlango. Wakati huo suruali yake imeanza kushika moto. Hapo ndipo watu walisogea na kumwagia Sarange maji ili suruali yake isizidi kuungua. Watu walimvuta Sarange yule mama hadi sehemu ambako moto haufiki. Sarange alikuwa ameungua, nywele za kichwani zote zimekuwa nyeupe, vile vile na paja lake la mguuni nako alikuwa ameungua. Sarange naye baada ya kuvuta moshi mwingi mwilini mwake alianza kukohoa, huku watoa huduma za kwanza bado walikuwa hawajaonekana. Ile nyumba iliungua yote. Sarange alivyomtizama yule mama ambaye amemwokoa kwenye ajali ya moto, ndo mama ambaye alimuuzia viazi asubuhi. Kisha alivyomtizama mtoto naye ndo yule yule ambaye alimtupia 500 na kumwambia kwamba aachane na kuokota mifupa ambayo mbwa alikuwa anakula, kisha akatafute chakula akanunue hata miogo. Wakati mama ana tatizo la mguu na ndo maana alishindwa kutembea. Watu walitaka kujua nini chanzo cha moto ule, ila mama hakuongea zaidi ya kukohoa tu. Sarange aliinuka chini kisha akaanza kuondoka, maana msaada alishautoa na watu kawaokoa, hivyo hakutaka kukaa hapo, maana hata suruali yake iliungua ungua, hivyo aliona kwamba sio vyema kukaa pale. Vile vile Sarange aliwaza ni nani huyo alitaka kumuua huyo mama pamoja na mtoto wake, maana Alikuwa amefungwa kamba. Sarange wakati anaondoka eneo lile hakufika mbali. Sauti ya kilio ilisikika ikiita, "Mama, mjomba usife. Mimi Nari nimekuja, niko na mjomba." Sarange aligeuka baada ya kusikia ile sauti. Alishangaa kumwona Minari, msichana ambaye alimtapikia kwenye basi. Alikuwa akimlilia mwanamke ambaye amemwokoa kwenye ajali ya moto. Mjomba naye alishangaa kuona nyumba yake inateketea kwa moto. Sarange akiwa anamshangaa Minari alishangaa ngumi nzito inatoa kwenye paji la uso puu. Sarange aliumba na kudondoka. Kisha akainua uso, nani kampiga? Ndipo Sarange alikodoa macho kwa mshangao baada ya kuona mtu ameshikilia mpini wa jembe. Sarange kidogo alipata hofu sana, ilibidi arudishe macho tena chini na ndipo aliona kidonda kikubwa kwenye mguu cha mtu huyo ambaye alikuwa amempiga ngumi. Sarange alisema, "Samahani, nimekutonesha bahati mbaya. Nilikuwa naangalia tu kule nyuma." Sauti ya kibabe yule kaka ilisikia ikiongea, "Dogo, hebu kuwa makini sana. Usina shanga shangaa. Yaani umetuonyesha kidonda changu ila kwa kuwa umeniomba msamaha, empotea upesi hapa. Nishakusamehe." Yule jamaa alikuwa ni mtu mwema ila alimpiga tu kwa maumivu hasa ambayo alikuwa ametoneshwa tu kwenye kile kidonda chake. Basi alianza kuchechemea huku akitumia mpini wa jembe ili kujipatia sapoti. Ni kweli mguuni alikuwa na kidonda kikubwa mno. Ni haki yake kabisa kumpiga Sarange hasa alivyomtonesha. Sarange aliinuka chini na alianza safari zake za kutembea. Aliamua atoke kabisa nje ya mji wa Singida, walau hata akipata mapori akaishi huko, atamani kabisa kurudi Dar es Salaam. Sarange aliondoka kabisa hadi Kindai na ndipo alishangaa kuona bwawa kubwa. Baadhi ya watu walikuwa wakitembea eneo lile wakipunga upepo. Sarange hapo ndipo alipopata maji, haikujalisha ameumia na moto, aliingia kwenye yale maji. Aliingia kwenye ile bwawa la Kindai na kuoga maji ya chumvi. Alijikaza japo chumvi ilipenya kwenye jeraha alilokuwa ameungua na moto kwenye paja. Alipomaliza kuoga alivaa nguo zake zilizokuwa zimefubaa kisha alianza safari. Alitembea pasina kujua ni wapi anaenda. Tukirudi upande wa Minari pamoja na mjomba wake walivyohakikisha kwamba mke wake yupo salama, basi walikaa pembeni. Hawakuwa na chaguo, nguo zote zilikuwa zimeteketea, kila kitu. Na Minari aliita, "Mama mjomba, nini kimesababisha hadi nyumba imeungua?" Mama mjomba alimtizama mumewe kisha akamkazia jicho kwa ukali. "Mume wangu, wewe ndio chanzo. Chanzo cha matatizo kila siku na kuambia kwamba tupambane tuweze kulipa madeni. Ona sasa, ona kilichotukuta. Nusu kufa." Minari alimshika mama mjomba bega na kumuuliza, "Kulikoni? Mbona sikuelewi?" Hapo ndipo mama mjomba alipoanza kuelezea vizuri. Leo naweza kusema kwamba ilikuwa ni siku nzuri na mbaya pia. Nimetoka kuuza viazi vyangu nimaliza mapema kabisa. Nikarudi nyumbani nikamkuta mwanangu Kasimu amerudi. Basi nikawa najiandaa kupika na ndipo wakaja watu ambao wanamdai mume wangu huyo mjomba wako huyo. Waniuliza kwamba tumemkuta Hasani. Nikawajibu no, Hasani kaenda kumtembeza mgeni, hivyo sijui kama atarudi saa ngapi. Pia inawezekana akawa ana safari ya kwenda kijijini. Vile vile mie sijui, huenda kampeleka mgeni kijijini, ila hapo mie hata sitambui. Sitambui, ndio maana sina mawasiliano yake. Niliwajibu hivyo wale watu. Basi watu wanamdai mjomba wako walikuja juu. Walikuja juu, oh, mume wako muongo na leo atakoma. Sisi hapa tunaondoka Singida tunaenda Tabora. Kwa kuwa yeye anajifanya kwamba mjanja, sasa sisi ni wajanja zaidi yake. Ninavyowaambieni hivi, wale wanaume walikuwa watatu, walinishambulia na kunipiga kisha wakanifunga. Sasa sijui walichoma nyumba wapi, hata nikashangaa tu moshi mzito ulianza kufuka huu. Na isitoshe kwamba mimi alikuwa amenipiga sijui ni wapi, mguu umeteguka, wamenishtua yani kiunoni. Yaani ninavyowaambia hapa siwezi hata kunyanyuka. Lakini Mungu amtupi mja wake. Kuna kijana mmoja aliingia, mkaka watu amevunja mlango kisha akatuokoa. Lakini huyo mkaka sura ngeni kabisa, sijawahi kumuona kabisa hapa mtaani. Mara Kasimu akadakia, yule mkaka anajiamini sana, ameingia ndani peke yake na akatuokoa. Kisha akaondoka. Mlivyofika naye ndo akaondoka hapo hapo. Hivyo hamjabahatika kumuona. Yaani baba yule kaka ukimwangalia ni kama vile kichaa yani, kama vile akili zake haziko sawa hivi. Minari akavuta kumbukumbu na kuuliza, huyo mkaka yukoje? Mbona kuna mkaka wakati mimi nafika hapa alinyanyuka akiwa na shati jeupe lililokuwa limepauka pamoja na suruali nyeusi, au ndo huyo? Mbona anafanana yule kijana ambaye nilimtapikia kwenye gari? Minari aliwaza kisha akasema, sasa wote tuendeni kijijini tu.
Hamna namna. Nyumba imeteketea yote, tuondoke zetu. Mwenye nyumba alifika na kuonyeshwa jinsi nyumba ilivyokuwa imeungua. Aliwaambia waondoke maana wao ndio chanzo cha nyumba yake kuungua. Hakuwatoza pesa yoyote zaidi, aliwaambia tu waondoke. Hasani mjomba wake na Minari aliwachukua na kwenda stendi, walipanda gari na kwenda kijijini wote. Safari yao ilichukua masaa 5 ndipo alipofika kijijini. Kijiji kimoja kinaitwa Mtamaa, kinapatikana Singida. Kijiji chenye tamaduni zake. Kijiji hicho kilikuwa cha mtemi wa kijiji ambaye alikuwa anakubalika na kijiji kizima. Mtemi alikuwa akiwaamuru na kijiji wafanye jambo ama shughuli yoyote, basi inafanywa kwa wakati mwafaka. Minari alifika kijijini na ndipo alipokutana babu yake, alikutana bibi yake, alipokelewa kwa bashasha kweli kweli, huku bibi yake akionekana kufurahi ujio wa mjukuu wake. Mjukuu wangu Minari, vipi uko Dar es Salaam? Mwanangu anaendeleaje na hali ya huko, umeiachaje? Bibi aliongea Kiruga na ndipo Minari alicheka akajibu, mimi sielewi lugha yako bibi nayoongea, nishaisahau ujue. Basi bibi alicheka na kumuuliza Kiswahili, umewaachaje Dar es Salaam? Bibi, sio Dar es Salaam bwana, Dar es Salaam. Nimewacha salama tu, mama nakusalimia. Lakini bibi, nimemisi sana mlenda ule wa kusaga. Bibi, kama hujapika sili chakula chako mimi. Minari alianza kudeka kwa bibi yake. Bibi alimwambia usijali, mlenda wa kusaga utaupata tu. Haya, kamsalimia bibi yako, ngoja mimi nikupikie mjukuu wangu. Minari alienda kwa babu na ndipo akamsalimia. Babu, shikamoo. Mke wangu, afadhali umekuja bwana. Umeniacha mie. Haya, za huko ulikotoka? Salama babu, nimewamisi tu sana huko. Babu alifurahi sana na kumwambia mjukuu wake akae karibu naye aweze kumsimulia hadithi za zamani, pia ampe sheria za kijiji chao ili asije akavunja miko ya kijiji. Mjukuu wangu, kwenye kijiji chetu hapa chunga sana usivae nguo inayoishia kwenye magoti. Alafu ukipita karibu na mtemi anaweza kukupa adhabu kali. Pia kisimani usiende peke yako, maana hicho kisima kina kawaida ya kumeza watu. Minari kwa mshangao aliuliza, kisima kinameza watu? Kinamezaje watu? Babu alimtizama mjukuu wake na kumwambia, bado mapema, ila nitakueleza siku nyingine. Nitakueleza vizuri, ila hicho kisima usije ukaenda kuchota maji ukiwa peke yako. Vile vile mjukuu wangu, ulivyopendeza hivi hapa mtaani, kuwa na kauli nzuri Ila ukijifanya kauli mbovu atakuloga ama kukufanyia vitendo vibaya. Minari aliogopa, na hizo ndo sheria chache alizoelezwa na babu yake. Basi alisimulia mambo mengi hadi bibi alivyomaliza kupika alimkaribisha chakula akala. Usiku ndani ya msitu mmoja aliyokuwepo Sarange alikuwa anatembea tu pasina kujua wapi anaenda na wala anaenda kufanya nini. Ulikuwa ni msitu mkubwa wenye miti mingi. Sarange alikuwa anatembea walau akipata kijiji kilichokuwa karibu akaombe walau nyumba moja akalale, ila kwa upande wake ilikuwa ni tofauti. Sarange kila akitembea anakutana na misitu tu, na kila akipita huku anakutana na miti mingi hadi akaanza kuwa na hofu. Wakati huo njaa ilishaanza kumtafuna taratibu. Sarange alitamani walau apate hata matunda poli ale, ila palikuwa na giza kwenye ule msitu. Sauti za fisi zilisikika zikiunguruma kwenye ule msitu. Kwa mara ya kwanza Sarange anasikia fisi wakiunguruma, aliogopa na kukimbia umbali mrefu sana. Hadi mida ya saa 4 usiku Sarange bado alikuwa kwenye ule msitu. Alikata tamaa kabisa ya kupata kijiji kilichokuwa karibu na ule msitu. Kilikuwa ni kipindi cha masika na mvua ilianza kunyesha wakati Sarange yupo kwenye ule msitu. Alijitahidi kutembea kwa uangalifu na hatimaye mvua ilikatika. Haikuwa kubwa ila miale ya radi ilimulika kila muda. Sarange kwa bahati nzuri alifanikiwa kutokeza kwenye njia ambayo inaonekana watu hupita eneo lile, hasa watembea kwa miguu. Akiwa kwenye ile njia, miale ya radi inamulika sana hadi panakuwa peupe kama barubu kubwa inayomulika, na ndipo Sarange aliweza kuona mtu ambaye alimshtua na kuogopa mno. Alikuwa ni mwanamke. Yule mwanamke nguo yake ilikuwa imeroa damu, vile vile chini palikuwa na michirizi ya damu. Mwanamke yule alikuwa akijitoboa toboa tumbo lake kwa kifaa chenye ncha kali. Vile vile damu chini, kila akipiga hatua basi panakuwa na michirizi ya damu. Yule mwanamke alikuwa ameangaliana na Sarange. Sarange aliogopa na kuanza kurudi nyuma taratibu, lakini alipiga hatua chache tu akiwa anarudi nyuma, Sarange alishangaa anakanyaga mwiba ambao ulimchoma mguuni. Sarange Alijizuia maumivu ili asipige kelele, ili anainama atoe ule mwiba. Akashangaa yule mwanamke aliyekuwa akijitoboa toboa tumbo lake tayari alishasogea karibu kabisa na yeye. Alipofika alimpakaza Sarange damu usoni kisha akadondoka chini. Alivodondoka tu miale ya radi inamurika, ndipo Sarange aliomba dunia ipasuke ajifukie. Utumbo wa yule mwanamke ulikuwa nje kabisa, tumbo limejaa majeraha ya kujichoma choma tumboni. Sarange akiwa anajiandaa kimbie kwa nyuma, alisikia sauti nzito ikiachia kicheko. Bwana bwana bwana, nini kitaendelea? Balaa limeanza. Uone mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri iitwayo Sarange. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili kutokea hapa Simulizi Mix. Mtunzi ni Mogi Shine. Kama unasikiliza kupitia YouTube, enda SMix app, sehemu ya pili itakuwa iko huko, inapatikana na free kabisa yani. Yaani ukiingia unabofya kizenji unaendelea kutradadi na sehemu ya pili ndani ya SMix app. Pia kisha kwamba unatumia toleo jipya la SMix app, ingia Play Store. Hata kama umeinstall SMix app, kama ukikuta neno update basi jua kwamba unatumia toleo la zamani. Bofya update ili kuweza kupata toleo jipya, kuendelea kuburudika na simulizi nyingi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Sarange.